Harakati za Bongo.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, mi sina wasiwasi tena. Only you.
Mambo vipi mzee?
Poa ndugu yangu, shwari.
Shwari kabisa. Naona unazidi kunawiri na kupendeza.
Si unajua tena mambo ya baraka.
Matunda ya ndoa sio?
Matunda ya roho.
Muda mrefu kwanza tujaonana, tuanze kuzungumzia wewe ni mtu ambaye umeingia kwenye ndoa.
Naam.
Kwanza maisha unayonaje?
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa neema hiyo ya kuingia kwenye ndoa. Unajua sio kitu rahisi kwa kijana mdogo kama mimi kuvamia ndoa, rafiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni neema ya Mungu tu ambayo imekuja juu yangu, na namshukuru sana Mungu na maisha yako vizuri, yanaenda vizuri, ndo kama hivi endelea kupendeza. Kuna vitu kwangu vimepungua na kuna vitu vimeongezeka. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya hiyo.
Okay, safi. Shemeji vipi? Hajaanza kukuagizia agizia samaki wabichi nini?
Zinaagizwa sana tu lakini sijajua tafsiri yake hapo nataka kusema nini. Lakini hamna.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuzungumzie ngoma ya Only You. Ni moja ya kazi ambayo imekuwa kubwa sana na imebariki watu wengi of course.
Ndio. Kabisa.
Na nimeona imekuwa kama project sasa, naona kuna t-shirt, kuna na nini.
Ndio. Yes, kabisa.
Kwanza tuzungumzie feedback ikoje?
Feedback kiukweli imenisurprise sana. Yaani hapa ndipo naendelea kumshangaa Mungu kwamba njia zake tofauti na njia zetu sisi. Unaweza ukafikiria kitu fulani kitakusaidia, lakini kumbe Mungu yeye kitu kingine kabisa ndo anajua kabisa wewe atakupitisha hiyo sehemu na utafika.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku namshukuru Mungu, Only You tulitoa kama tu nyimbo ya kutoa kama chambo ili ije unaniona ambayo ndio imetoka sasa hivi. Lakini hatimaye tukaitoa ndio ikaenda kubariki watu. Na Mungu ameonekana kupitia hiyo nyimbo, na kila siku naendelea kupata shuhuda mbalimbali, shuhuda nyingi ambazo ziko very strong. Kwa hiyo nazidi kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya hicho kitu na inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukiachana na hiyo kufanya vizuri na kila kitu, pengine kuna mikakati mingine ya kufanya kutokana na kazi hiyo.
Mikakati iko mingi. Unajua natamani niwe na nyimbo hata 6 mbali na albamu yangu ambayo ninayo, lakini natamani watu wazifahamu nyimbo zangu at least hata ninapotaka kuandaa event nikiwa nimesimama madhabahuni au kwenye stage ambayo itakuwa imeandaliwa, at least nifanye kitu kikubwa ambacho watu wasije tu kufika wakasikiza tu Only You ambao wanaifahamu afu then wakaondoka zao. Lakini natamani nifanye vitu vingi, project nyingi kupitia hizo kazi zangu na kazi zingine ambazo zitafuata, lakini Only You ndio imenitambulisha kwa ukubwa sana, kwa ukubwa sana. Kwa hiyo natamani na naamini itafika, nitasambaza kazi zangu kwa upana zaidi. Ya, na naamini itatimia, nitaandaa event nyingi mikoa tofauti tofauti ambayo nitakuwa nimeiselect kwa sababu ya kutangaza injili yangu kupitia uimbaji.
Okay.
Kwa hiyo naamini Mungu atanisimamia katika hilo.
Okay. Wakati unaandika wimbo wa Only You ulikuwa katika mazingira gani na ulitarajia kwamba itakuja kuwa kubwa kwa kiasi hiki ambako hivyo?
Yaani kiukweli kwanza sikuwahi tegemea kama nyimbo itakuwa kubwa kiasi hicho, kwa sababu na mazingira pia ambayo niliandikia wimbo nilikuwa katika mazingira ambayo ndo naelekea kufunga ndoa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye situation ngumu sometimes, yani unawaza huko afu na mimi ndo mtoto wa kiume peke yangu. Kwa hiyo unafikiria kwamba dasi hapa sasa bibi anataka shela, kiatu, kumbi niweke vizuri, wote wananitazama mimi. Nilivurugwa. Lakini kuna situations zilikuwa zinatokea, unamshukuru Mungu, hata hili nalo limepita, si hiki kitu ametokeza mtu amenisaidia.
Mm.
Katokeza mtu kanipa kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo ilifikia hatua nikaona kuna vitu vinatokea na sherehe yangu naiona inaenda kutimia, alafu vizuri.
Okay.
Nikabaki namshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna siku ilitokea nilikutana na mke wangu mtarajiwa kipindi hicho, lakini sasa hizi ni mke wangu. Kwa hiyo nilipokutana naye alinikuta nina hilo wazo nimetengeneza, mimi huwa na produce mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nina idea ya kinanda na nini, nikawa nimepiga hiyo beats, nikawa napata hayo maneno.
Mm.
Kwa hiyo wimbo ulikuja tu na mwenyewe alikuwa alinisaidia maneno mengi sana kwenye huo wimbo. Kwa hiyo ulitokea from nowhere, nikauacha nyumbani, nikaenda kumaliza mambo ya ndoa, nikarudi ndo nikaanza kushoot.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa mama ana mchango mkubwa kwenye hiyo.
Kaandika mashairi sehemu kubwa sana kwa sababu ilifikia hatua mimi niliandika tu verse ya kwanza kidogo nikaona mbona kama miayusho, nikaendelea na mambo mengine. Baadaye mpaka tulimaliza wimbo tukiwa wote wawili.
Okay. Ni mwimbaji kumbe.
Yeah. Ni mwandishi pia ni mwimbaji, lakini mwandishi mzuri sana.
Okay. Kwa for the future tutakuja tusikie muunganiko sasa wa
Natamani kufanya hicho kitu, lakini pia mtu ambaye hata mdogo wangu Glory pia Melania ameshiriki katika huo wimbo.
Mm.
Ndio kuna ile chorus pale naimba Only You, ni Chorus ya mdogo wangu Glory, kama watu watakuwa wanamfahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameimba ile chorus pia.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa watu watatu hapo. Tumeishambulia nyimbo mpaka ikaisha.
Sasa kwa nini isiwe bendi tu tumalize shughuli?
Lakini bendi baba si ndio vitu vingi? Bendi lazima iwe vitu vingi.
Vitu gani wakati familia? Eh? Family bendi inakaaje hiyo?
Family bendi, Chilambo's bendi.
Eh.
Ah, inawezekana, lakini kila kitu ni mipango. Unajua bendi na vitu vingi.
Okay.
Natamani pia hata siku moja na mimi napanda nakuwa na watu wangu na timu kubwa. Sasa hii nina timu lakini iko ni ya watu wachache, lakini ni timu ambayo imejitosheleza kwa ajili ya kumtumikia Mungu na tupo kwenye maono yote ambayo ni sawa. Tunafikiria kote kumtumikia Mungu. Kwa hiyo naamini itafika kipindi tu nitakuwa nikitoka watu wanajua wote akitoka anajua yuko na timu yake fulani. Watu kadhaa, bendi imetulia pembeni, wapiga magitaa nini, kila kitu kinakuwepo. Kwa hiyo itafikia tu hiyo hatua, lakini bibie very soon now tunaweza tukafanya chochote.
Harakati za Bongo.
Yo.